Paulina Manyiri ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, yani physician. Lakini kwa hapa ninafanya kazi katika kitengo cha gastroenterology na hepatology ambacho kinajihusisha zaidi na magonjwa ya ini. Tunapoadhimisha miaka 50 toka kuanzishwa kwa hospitali yetu, tungependa kuifikia jamii yetu kwa kutoa elimu inayohusu magonjwa mbalimbali. Na kwa leo tutakwenda kuzungumzia tatizo la kichocho. Najua wengi tunasikia tu habari za kichocho, lakini hatufahamu hasa ni nini. Kichocho ni kati ya magonjwa ambayo kwa namna moja ama nyingine yamesahaulika. Tunasema neglected tropical disease. Hayapatiwi kipaumbele kama inavyopaswa kuwa, na ni ugonjwa ambao unasababishwa na minyoo inaitwa schistosoma. Minyoo wa kichocho wanapenda kuishi kwenye maji, na ili mtu apate minyoo lazima awe amekwenda kwenye maji. Eneo kubwa la kanda ya ziwa limezungukwa na ziwa Victoria. Kwa hiyo watu wengi hupenda kufanya shughuli zao ikiwemo ufuaji, uvuvi katika mazingira ya kanda ya ziwa, na ndiko huko wanakoweza kupata shida hii ya kichocho. Na mgonjwa zitakazofuata ni zinatokana tu na shida ya makovu kwenye ini. Kwa mfano, kunaweza kukatengenezeka mishipa kwenye njia ya koo la chakula ambayo mishipa hii baadaye hupasuka. Ikipasuka ndo hapo tunaona mgonjwa anatapika damu au anaharisha damu, lakini pia saa zingine anaweza asiwe na dalili za kuharisha damu au kutapika damu, lakini akawa anapata shida ya upungufu wa damu mara kwa mara. Kwa mfano, kwa jamii zetu watu wengi tunatumia vyoo labda vya shimo. Kwa hiyo sio rahisi mtu kujua anapata choo cha aina gani. Kwa hiyo unaweza kukuta tu ana shida ya upungufu wa damu ya mara kwa mara ambayo hajui chanzo chake ni nini. Kwa hiyo mtu pia anaweza kuwa na shida za upungufu wa damu. Na upungufu wa damu huu mtu anaweza akapata pia labda kuumwa na kichwa, anaweza akapata uchovu wa mwili, anaweza akapata kizunguzungu, kutokuona vizuri, lakini tu ni kwa sababu ya shida ya upungufu wa damu. Unapoona dalili nilizozitaja ni vyema ukafika hospitali mara moja kwa ajili ya uchunguzi. Kwa Bugando tunacho kitengo maalum kwa ajili ya uchunguzi wa watu wenye shida kama hizi, na utakapofika itategemea na hatua uliopo. Tunaweza tukapima choo, tukapima mkojo, lakini pia tunaweza tukakupima kwenye kipimo cha ultrasound kuangalia hali ya ini lako, kuangalia hali ya tumbo lako likoje, lakini pia tunacho kipimo special kwa kinachoitwa endoscopy. Kwa hiyo kupitia kipimo hiki cha endoscopy, yani gastroscopy, ni kipimo maalum cha video, tunao uwezo wa kuchunguza kuanzia kwenye koo la chakula mpaka tumboni na kuona shida iko wapi. Elimu bado ni ndogo, uelewa ni ndogo, ni mdogo. Nitatoa mfano. Mwezi uliopita tulikuwa Ukerewe, tulienda kuangalia na kutoa elimu juu ya mambo ya kichocho, lakini pia kutoa elimu juu ya tiba ya athari zinazotokana na ugonjwa wa kichocho. Kuna baadhi ya watu bado wanaamini unapokuwa na shida ya kichocho, unapokuwa unatapika damu, unakojoa damu, wewe una shida. Labda kuna baadhi ya familia wanaamini kwamba familia hiyo inakuwa imelaaniwa. Kwa hiyo kwa itikadi kama hizo watu wanashindwa kufika hospitalini mapema kupata huduma. Kwa hiyo unajikuta tunapoteza watu, watu wanatapika damu, wanapungukiwa damu mpaka kufikia hatua ya kufa. Tunapoteza watu kwa staili hiyo ni kwamba tu wamekosa elimu sahihi ambayo itawezesha kupata tiba sahihi pia.